Masala ya nne kwenye hii hadithi anasema ya kwamba hii hadithi hii katika Sahihaini, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, imethibiti kwa lafdhi ambayo wanasema ya kuwa Hamza alimuuliza Mtume ambaye ni Hamza ibn Amr al-Aslami, alimuuliza Mtume ya kwamba, alimwambia kwamba mimi ni mtu wa safari, sawa, na akamwambia tena ya kwamba inni asrudu sawma, inni asrudu sawma, bi maana mimi ni mtu ambaye nafuatanisha swaumu, anafanya sard kwenye swaumu, maana anafunga sana, siku baada ya siku anafanya nini? Anafunga, sawa. Na ndio maana Ibn Hajar akasema ya kwamba hii hadithi hii kwa hii lafdhi ya kusema ya kwamba Hamza ibn Amr alimwambia Mtume ya kuwa yeye anafatanisha swaumu, sawa, ustudilla bihi ala alla karahiyata fi siyami dahri, ni hadithi ambayo kuna baadhi ya watu ambayo waliileta kama dalili ya kuonyesha ya kwamba hakuna ubaya wa mtu kufunga mwaka mzima, hakuna ubaya wa mtu kufunga mwaka mzima. Lakini mkumbuke katika darasa zetu tulisema ya kwamba Mtume alikataza mtu hakuna kufunga, hakuna siyamu dahri imeharamishwa katika sheria. Mtu eti mtu anafungaga siku zake zote anafungaga, la, hiyo imefanya nini? Imeharamishwa. Lakini hii hadithi kupitia hii kauli ya Hamza ibn Amr alimwambia Mtume ya kwamba mimi nafuatanisha swaumu, nafatanisha, mimi ni mtu wa kufunga sana, nafatanisha swaumu, nafunga siku baada ya siku, sawa. Kuna wale ambao wameileta kama dalili ya kuwa ni jambo sio vibaya mtu kufunga mwaka mzima. Kuna wale ambao waliileta hivyo, wala dalalata fihi, na wala hakuna dalili ya jambo hilo katika hiyo hadithi. Lianna tatabua yasduqu biduni saumi dahri, kwa sababu ukisema ile asardu, ile amwambia inni asrudu so, ile asardu ni kufatanisha kitu, yani kufanya kitu na kifatanisha, sawa. Hasa hapa anasema kwamba kwa sababu atatabua, lianna atatabua, kwa sababu kufatanisha kitu sio ndio jambo ambalo linalothibitisha mtu kufunga siku zote, sawa. Linaweza likathibiti jambo hilo, yasduqu biduni saumi dahri, ni jambo ambalo linaweza likawa bila hata kufunga siku zote, linaweza likawa bila kufunga siku zote. Hivyo ukisema kuwa unafatanisha swaumu, bi maana unafungaga kwa kufatanisha swaumu, ni dalili ya kusema kwamba unafungaga siku zote? Hapana. Unaweza kuwa unafatanishaga, lakini labda unafatanishaga swaumu zako siku kadhaa unapumzika nini. Kwa hiyo kufatanisha sio dalili ya moja kwa moja ya kusema inaleta maana ya mtu kuwa anafungaga siku zote. Mtu anasema anafatanishaga, sawa. Wewe unasema labda mimi nafatanishaga swala, nafatanishaga nini? Swala. Ni dalili kuona una swali muda wote. Kwa hiyo kufatanisha sio jambo ambalo linathibitisha ya kuwa mtu ndio anatekeleza jambo hilo wakati wote, hapana. Kwa hiyo mtu kufatanisha kunaweza kukawa kupo, lakini sio kusema ni muda wote, pakawa kuna muda mwingine ambao haufanyi jambo hilo. Nadhani tunaelewana ndugu zangu. Naam. Hayo ameyazungumza Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Fathul Bari, akasema ya kwamba fa in thabata an-nahyu an sawmi ad-dahri lam yu'ariduhu hadha al-idhnu bis-sardi balil jam'u bainahuma wadihun. Akasema ya kwamba na ikiwa kwamba itathibiti katazo, litathibiti katazo la mtu kufunga siku zote, kufunga mwaka mzima, maana mtu anafunga, sawa, basi hilo katazo litakuwa halijapingana na hii idhni ya mtu kufatanisha nini? Kufatanisha swaumu. Idhni ya kufatanisha swaumu ipo, lakini katazo la mtu kufunga siku zote halijapingana na ile idhni ya kumruhusu mtu kufatanisha nini? Swaumu, kwa sababu kufatanisha swaumu hakujaleta maana ya kuwa mtu anafunga siku zote, hakujaleta hiyo maana. Mtu anafatanisha na hajafunga siku zote, hilo ni jambo ambalo lipo. Bali aljamu bainahuma wadihun, bali kukusanya baina ya hizi nani hii mbili ni jambo ambalo liko wazi, wala halina utata Ndani yake, isipokuwa mtu ambaye mwenye atahukumu ya kuwa hii idhini ya kufuatanisha swaumu ndio dalili ya kuonyesha kwamba inajuzu na hamna shida mtu kufunga siku zote, atakuwa amefanya khalat kidogo, atakuwa amechanganya mambo ambayo hayachanganyiki. Tayib.